Na kwa sababu mfalme huyu aliabudu miungu mingine na miungu ya ugenini, Biblia inasema ya kwamba alikusanya wakuu wote, watu wote wa wilaya mbalimbali, na akasema leo ni siku ya kulaunch sanamu yangu ambayo nimeisimamisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba watu wote wakusanyika na wakaenda kulaunch sanamu.
Amen.
Na kwa sababu katika wilaya ile kuna watu waliojulikana, ni vizuri katika mtaa wako ujulikane msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mahali unapoishi ni vizuri watu waelewe jinsi ulivyo.
Yes.
Kukawa na vijana watatu waliojielewa vizuri, walioelewa na hali yao vizuri, mpaka watu wanajua kuna vijana.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vijana watatu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa vijana ambao walisimamia Mungu, na Nebukadneza akasema kila mmoja ni lazima aabudu.
Amen.
Utakaposikia sauti ya zanduri, zumari, kila mtu lazima aabudu. Unajua mfalme anapotoa amri ni mfalme ajibiwi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shukuriwa Mungu ya kwamba kuna watu ambao hawaogopi hizo sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba watu wote wakusanyika pale na kila mtu akawa tayari kuabudu.
Amen.
Walipoangalia, wakaangalia, wakaangalia, ikasemekana kuna vijana watatu.
Amen.
Wakaldayo wakaleta mashtaka, kumwambia kuna vijana watatu wa Kiyahudi ambao wamekataa kuabudu sanamu hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ambao hawataki kusujudia sanamu hii, wamekudharau kiasi gani, hawataki kuabudu.
Amen. Yes. Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Mashtaka yakapelekwa kwa mfalme.
Ndio.
Mfalme akawaita. Naona vijana wakitembea wakiwa wamejaa na roho, wakatembea wakaja, hawakuogopa.
Yes. Yes. Ndio.
Ukiwa na Mungu usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatembea mbele ya mfalme, wakaenda vizuri na ujasiri, wakamuuliza ulikuwa unasema nini?
Yes. Ndio. Mm-hmm.
Aha, kiburi cha uzima.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mfalme akasema nimesikia ya kwamba hamtaki kuabudu sanamu, na nimesema kila mmoja lazima aabudu.
Yes.
Wakamwambia na ijulikane kwako. Haleluya.
Amen.
Kwanza wakampa heshima, uishie milele. Mfalme ishi milele, lakini ijulikane kwako ya kwamba sisi hatuwezi abudu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majira haya hata kama hayafai, hatutaabudu hii sanamu.
Yes. Amen.
Hata kama majira yako namna gani, hii nayo atafanya.
Yes.
Wakamwambia ijulikane kwako, hii nayo hatuabudu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba mfalme akajawa na ghadhabu, maana watu wamemdharau.
Amen.
Ha?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajawa na hasira, akasema njooni hapa, njooni watu wangu, njooni mnishikie hao watu.
Yes. Amen.
Hawakuogopa. Unapokuwa na Mungu unatembea mjasiri.
Amen.
Ibilisi hawezi kukutishia.
Yes.
Unamwangalia tu na mdharau Ibilisi. Mwambia wewe, nina Mungu mkubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninasema ya kwamba vijana wakaenda, wakashikwa, hawakukataa kushikwa.
Yes.
Walishikwa vizuri, wakapeana mikono ikafungwa.
Ndio.
Nguo zikachukuliwa zote hivi.
Yes.
Yaani wakavaliwa dhiaka zote, wakafungwa fungwa.
Amen.
Hawakukataa. Hawakusema
Amen.
Walielewa na Mungu wao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba walishikwa, wakawekwa kwenye tanuru, na wakaambiwa hiyo tanuru iwe mara saba vile ilivyokuwa, zaidi ya vile ambavyo inakuwa.
What? Amen.
Hii. Kuna watu wagaidi hii dunia, lakini nao kuna watu wana Mungu mkubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakaambiwa jaza moto mara saba ya zaidi ya vile ulikuwa, weka hao watu ndani waangamie pale. Wakashikwa, wakafungwa, wakawekwa ndani. Vijana naona wakiingia wakisema rika boshekerere, rika baba shekerere, rika mama shekerere.
Oh yes. Yes.
Wakaingia ndani ya moto kama wamejawa na Roho Mungu, kama wanaabudu Bwana.
Yes. Ndio. Oh yes.
Kaingia kwa moto. Biblia inasema ya kwamba mfalme akakaa kando angalie vijana wakiisha na moto. Ole wake, hakuelewa na Mungu ni nani.
Mm. Oh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ambayo hayafai, vijana watatu wakameki historia katika wilaya ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ambayo hayafai, vijana watatu wakameki historia nzima, mtaa wote na kaunti yote ikajua kuna watu wanaabudu Mungu wa kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaingizwa ndani ya moto.
Uh-huh.
Walipowekwa ndani ya moto wakaingia wakatembea.
Ndio.
Wakatembea tu. Na nguo zao wanatembea tu.
Yes.
Wakatembea, wakatembea. Bwana akajaribu kuangalia, wamekaa pale kando. Maadui wanapokumaliza, wanapokushika wakuweka mahali, wanakaa kando waone ukiisha.
Yes. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Adui Wakiangalia wakaona mtu wa nne anatembea.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wakaona mtu wa nne anatembea ndani ya moto, hawawezi kuugua, nguo zao ziko sawa, hawanuki hata moshi.
Yeah. Hallelujah.
Ai!
Yes.
Jamani, Mungu wetu ni mkubwa.
Ndio. Amen.
Huwezi kumtumikia Mungu akakuacha hivyo. No, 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 no.
Amen.
Si Mungu tunayemwabudu.
No. Ndio.
Akatembea katikati yao, akatembea na Nebukadneza akauliza, we kujeni hapa niwaulize, kwani tuliweka watu wangapi?
Yes.
Hata yeye mwenyewe amesahau.
Ndio.
Ona vile adui anakuwa mjinga, hata yeye amesahau aliweka watatu, ni mpaka sasa aulize, kwani tuliweka watu wangapi katika tanuru ya moto?
Mm. Yes. Yes.
Wakaambiwa watatu. Mbona naona watu wanne? Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi. Na yeye mwenyewe na kiburi chake akaconfess, akasema huyo wa nne anakaa kama mwana wa Mungu.
Hallelujah. Yeah. Ndio. Yeah.
Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo alijua, alifanya ugaidi akijua kuna Mungu, si kwamba hakujua.
Ndio. Eh.
Ama watu wanajua Mungu vizuri, lakini wanafanya ugaidi tu. Wanajua kuna Mungu.
Yes.
Mbona alisema wanne anakaa mwana wa Mungu? Alitoa wapi hiyo ufahamu?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na roho wa Mungu hauogopi chochote.
Amen. Yes.
Majira ya faa na majira yasiyofaa, unaamua kumtumikia Mungu hata kama hali haziendi.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umekaa aje, unasema Mungu niko hapo, ninakutumikia katika hiyo hali, katika machozi nakutumikia.
Amen. Eh. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka tumeshikwa na vitu vya dunia hii mpaka tumesahau na Mungu wetu.
Mm. Amen.
Umeshikwa na dunia hii, umeshikwa na raha za dunia hii, tumesahau na kumwabudu Mungu wa kweli.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Dunia hii ina vitu vingi vya kuabudu. Tumeabudu kazi, tumeabudu pesa, tumesahau kuna Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu hawezi kuchanganywa.
Amen. Mm.
Na wakati umeamua kumtumikia Mungu, anasimama na wewe.
Ndio. Amen.
Anasema siwezi kukuacha, sitakuacha wala sitakupungukia.
Amen.
So long as umeshikana na mimi, nitakutetea.
Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanne wakaonekana ndani ya moto.
Hallelujah.
Nebukadneza akashuka akasema, hey, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, pigia Yesu makofi.
Ndio. Eh.
Adui aliyekuchukua akakuweka shimoni ndiye adui atakayekuja kwambia toka kwa shimo.
Mm. Yes. Uh-huh. Yes.
Huyo huyo. Maana atangojea kuisha kwako, hautaisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atangoja uishi, hautaisha.
Ndio.
Itabidi ya kusupport maono yako uende mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atajaribu kukumaliza, anaona uishi, inajaribu, inabidi ajiunge na wewe ili usonge mbele, maana hakuwezi.
Amen.
Ndio wazungu wakasema, if you can't beat them, join them.
Joyful.
Haleluya.
Yeah.
Waungana nao tu msonge mbele.
Eh.
Ikabidi Nebukadneza aungane na Shadraka, Meshaki na Abednego.
Mm.
Akamwambia watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni kwenye moto. Naona Mungu ametuma malaika akaja kuokoa.
Yeah.
Tokeni. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani wewe Mungu. Yaani ukimtumikia Mungu unatembea tena kiburi. Unakuwa tena kiburi tu, manake kiburi tu.
Eh.
Yaani kiburi yako tu. Maana unajua shetani hakuwezi. Hakuwezi. Tembea tu mabega yako juu sababu ya Yesu.
Ndio.
Maana hakuwezi.
Eh.
Wale wanaojua Mungu wao hawana shaka. Ukiona mtu ana shaka, hajui Mungu wake.
Amen.
Ukiona mtu anaogopa ogopa, hajui Mungu wake ni nani.
Amen.
Ukimwelewa Mungu wako, utakuwa unatembea kifua mbele.
Amen.
Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri. Wewe unacheza na kuwekwa katika tanuru ya moto.
Ndio.
Wewe unacheza na hiyo kitu. Moto unawaka hivi na ni Yesu peke yake tu. Unaangaliwa tu mkanda Yesu. Wanasema hivyo hivyo unaingia kwa huo moto hivyo. Ni watu wangapi wanaweza kusimamia imani namna hiyo? Sasa hivi ukitishwa kitu kidogo unaingia box. Kidogo tu shetani akushtua kitu kidogo hivi.
Amen. Mm.
Umeisha. Hauko tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kidogo tu hauko tena.
Mm.
Akushtue tu hauko tena. Kwa sababu Mungu wako ni kadogo tu, umembeba tu. Kuna Mungu mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uelewe na Mungu wako. Uelewe wewe kitu kikubwa. Hey!
Mungu wako anakuanga aje? Unarogaroga aje? Kama uchawi kidogo tu kabisa kushika ume. Wewe kifafa. Kwa sababu hujui Mungu wako. Unategewa tu kama mtego kadogo tu kanaweka tu hapo. Kanyaga tu hivi. Kwa sababu Mungu wako mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafaa utegeo mtego ndio huu.
Amen.
Ukanyaga na upite. Haona umepita.
Amen.
Hey!
Amen.
Yaani utege akae kando aone na wewe upite pale na usifanye kitu.
Amen.
Mpaka ashindwe, eh? Ona huyu. Kwani pia ni mchawi mwenzangu? Tunakuwa wachawi wawili.
Amen.
Mchawi ndani ya Yesu. Na unakuwa mchawi wa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajaribu kukuroga urogeki.
Mm.
Wanajaribu kufanya vituko hakuna.
Amen.
Wanakuja usiku kwako, wakipiga pale hakuna kitu anafanya.
Amen.
Anarudi na vitu vyake ameshika anasema, kwani ni mchawi mwenzangu huyu?
Amen. Amen.
Hey! Nasemaga mimi ni mchawi wa Yesu.
Ndio.
Wewe jaribu tu.
Mm.
Tutapambana. Maana mimi ni mchawi wa Yesu.
Amen.
Kila mtu ana mchawi wake. Sio uko na wako, mimi si niko na wangu.
Mm. Eh.
Tupambane tuone nani mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usidharau Mungu wako uliyembeba. Bwana Yesu asifiwe. Shida akasema hatuwezi, we cannot. Hatuwezi kuabudu miungu.
Mm.
Tuwezi. Tuwekeni mahali mtuue.
Mm.
Just kill us, we cannot. Huo ni msimamo. Nyakati za mwisho hitaji watu kama hao.
Amen.
These last days kuna mambo mengi, majaribu ni mengi, vita ni nyingi. Unless uwe na personal decision yako. Shaisha.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao hawaogopi.
Mm.
Tunamwona Danieli alikataa kula chakula cha mfalme. Akasema sili. Akaambia sili. Simunifanye vile mnafanya watu. Ila sitakula. Wakajaribu wakamtafuta Danieli, wakamtafuta. Akasema sasa tutamtafuta wapi makosa? Oh, tutamtafuta kwa Mungu wake. Anaomba asubuhi, mchana na jioni. Hiyo ndio mashtaka tunapeleka. Kuna mtu anaomba asubuhi, mchana na jioni, na hiyo ni kinyume cha sheria za hapa. Kwa hivyo tumshike tumweke wapi? Katika deni hapo kwa simba hapo. Akinyanyua juu juu hapo.
Amen.
Chukueni mweke. Mfalme Dario akaona, chukua huyo mtu mweke katika tundu la simba.
Amen. Ndio.
Tunataka aishe maombi yake, hakuna kitu hapa.
Amen.
Danieli akaingia katika tundu la simba. Haleluya! Akaingizwa ndani, akaingia. Alipokaa kwa simba, simba wakawa marafiki.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani wajua, ninaona Danieli ako hapo kwa simba, ako tu hivi simba. How are you simba? Shikamoo simba.
Amen.
Marhaba simba. Wewe simba, wewe rafiki yangu simba.
Amen.
Piga Yesu makofi. Simba wakawa marafiki wa Danieli.
Ndio.
Maana ni Mungu si Danieli. Alishika Mungu akamweka huko. Danieli alipokuja akapata simba, akamwambia naona Mungu wako amekuokoa. Yeah. Simba Danieli akatoka akiwa mzima. Piga Yesu makofi mazuri. Piga makofi wewe. Paulo na Sila wanatembea, wanahubiri injili ya Yesu. Watu wa mashetani yao huko tu wanaanza wanapigia kelele, hawa wanafanya vituko zao, washiko waweke korokoroni.
Mhm.
Sawa, tushikeni.
Mhm.
Sisi tunahubiri injili ya Yesu.
Mhm.
Wanataka kutufunga, tufungeni. Wakashikwa, wakapigwa, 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 wakatolewa mpaka nguo, wakawekwa ndani ya gereza, wakafungwa. Usiku wa manane, rikaboshekerere, rikabababa, hoi, na ijulikane wewe ni Mungu.
Yeah. Uh-huh.
Wakaanza kuimba, milango ya gereza ikafunguka.
Yeah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibilisi anakushika hivi akiona amekumaliza.
Mm.
Mungu anaanza na wewe na mnatembea.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah.
Mpaka tuelewe na Mungu wetu.
Mm.
Majira yafaayo na majira yasiyofaa tumwabudu Mungu aliye hai.
Amen.
Acha kuabudu Mungu wa majira wewe.
Ndio.
Wakati umeshikwa na kaoma, uko hapo, hata kanisani huwezi kuja, mchungaji jameni. Mimi hata siku sijalala, ile kichwa inaniuma. Wewe amka uende kanisani.
Amen.
Hata mambo yako. Shetani anakumalizia hapo. Kama wewe unaweza kumpatia shetani nafasi, anaanza kumalizia hapo.
Amen.
Kitu kadogo tu. Oh. Hey.
Hii aje sasa?
Amen.
Ingekuwa si kujitoa kwa Shadraka, Meshaki na Abednego kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kujielewa, Mungu angewatetea.
Amen.
Lakini Mungu aliona mioyo ya hao vijana, akaona vijana ambao wamejitenga kwa ajili ya Kristo.
Mm. Mm.
Nyakati za mwisho watu wanajitenga, unafaa ujitenge. Haleluya!
Amen.
Kaa na watu ambao wana Mungu, toka na watu ambao hawakupeleki mbali.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walishikana vijana watatu waliokuwa wamejawa na Roho wa Mungu, wakawa marafiki na urafiki ambao uliwapeleka mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikana na mtu ambaye anakupeleka mbali.
Amen.
Usishikane na mtu ambaye hamwezi kusaidiana.
Mm.
Ukimwambia tuombe, anakuambia mimi nakula. Situfunge leo hii wewe. Tufunge kesho. Mimi sasa nakusaidia na nini? Chana yeye huyo. Tafuta mwingine ambaye ako na maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwambia kitu kidogo tu hivi sasa kupeleka kwa fulani aliniambia, akaniambia wewe, wajua. Sasa wewe mnapelekana wapi na yeye? Si anakumaliza tu.
Mm.
Anamaliza kile kiko ndani yako.
Mm.
Shikana na watu walio na maono ili uende mbali.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Shikana na mtu ambaye ana maono na nguvu za Roho wa Mungu.
Amen.
Akitembea mnatembea pamoja.
Yes.
Hata kama ni mmoja, endeni.
Yes.
Mtapasua miamba kwa sababu mko na umoja wa Roho.
Mm. Amen.
Haleluya. Hata kanisa hili linahitaji watu ambao wako na umoja ili mtembee kwa umoja.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Safari ya wana wa Israeli ilikuwa ngumu, maana walikuwa vichwa ngumu.
Mm.
Hawakufika. Maana njiani no, hakuna maji. Mungu wetu. Tukua bongo, tukija kufa kufa wote. Kama ulikuwa bongo, unakufa tu for no reason. Maji kidogo ni kitu umesahau ile vita Bwana amekupigania. Kitu kidogo tu unaanza kumlaumu Mungu.
Mm.
Ulisahau na ile maana alikutoa. Si mshukuru kwanza alikutoa hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukuru kwanza maana alikutoa. Na alafu mwambie nipiganie tena hii vita. Kama ulipigana hii, pigana pia hii. Safari ya wana wa Israeli ilikuwa ngumu kwa sababu walikuwa watu wa kulalamika. Hata baada ya Musa kuwatoa, wakaenda, oh, turejeshe huko.
Mm.
Afadhali huko jamani, oh, huko hata hakuna oh, tupeleke wewe Musa wewe. Oh. Aki watu. Sema watu.
Mm.
Na mchungaji, acha nikwambie kitu kimoja. Ona hawa watu ni wako, ni wapenzi sana, si ndio? Lakini wanaweza kukosea Bwana. Wanaweza wao waende mbinguni wao ukose kuenda. Ndio kwa nini? Watakukwaza. Kila siku umekasirika. Umekasirika tu. Si Musa hakufika Kanaani sababu ya watu. Kwani nini ilimkosea kufika Kanaani? Na alikuwa mtumishi wa Mungu. Alitembea na Mungu vizuri. Basi hivi mpaka Mungu wa Musa, Mungu wa Elia, lakini hakuona Kanaani. Aliona tu kwamba ndio ile. Akaambiwa hiyo. Unaiona hiyo. Kili kuingia ngo. Maana aliruhusu kelele za watu, kelele za watu akaziruhusu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na akaanza kubishana na wao.
Amen.
Mungu wetu atakutetea. Wakati utatulia, utanyamaza, Bwana akutetea.
Amen. Amen.
Ndio sababu Musa akamwambia, simameni imara